Siasa katika chama cha ODM zimeibuka hii leo baada ya washirika wa bintiye aliyekuwa kiongozi wa ODM marehemu ama hayati Raila Odinga kusema kuwa matamshi ya Winnie Odinga katika kikao cha wajumbe cha chama hapo jana ulikuwa ni msimamo wa familia ya Odinga ikiongozwa na Mama Ida Odinga, ambao bado unasemekana kuunga mkono mrengo wa Linda Mwananchi unaoongozwa na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna. Wakati huo kikao cha hapo jana, Winnie alitoa kauli za ODM kuzaliwa upya na kukumbatia vijana.
Uwepo wa mbunge wa EALA na bintiye marehemu Raila Odinga, Winnie Odinga, katika kikao spesheli cha wajumbe wa ODM mrengo wa Linda Ground unaoongozwa na kiongozi wa chama Oburu Oginga umeibua nyufa zaidi chamani baada ya taarifa kuibuka kuwa familia ya Odinga bado inaunga mkono mrengo wa Linda Mwananchi unaoongozwa na Seneta Edwin Sifuna. Ufafanuzi zaidi ukifichua kuwa matamshi ya Winnie hapo jana yalikuwa na baraka za mamake Mama Ida Odinga, kwani kulingana na washirika, familia ingetaka chama cha ODM kiendeshwe kwa maoni ya Odinga, huku ikisemekana kuwa familia ya Odinga haifurahishwi na uongozi wa gavana wa Homa Bay Gladys Wanga chamani.
We want a new ODM. So I want to stand here and state clearly, the new ODM must be tool to work for young people.
And I want to tell my daughter here, Winnie, that we are not going to expel people. We are not going to be a party of expelling people. We are going to be a party of including people and asking them to come in.
Washirika wa marehemu Odinga hapo wiki jana wakiongozwa na gavana wa Siaya James Orengo wakipuzilia taarifa kwamba Winnie amehamia mrengo wa Oburu.
Winnie, if you listen to what she has said since her great late father died, you will know where her soul is. Watch her every utterance. So me, I will not really care where her body is, but I very much care where her soul is. And as I think her soul is together with the soul of the father and with Linda Mwananchi.
Licha ya matamshi yake Orengo, mrengo wa Oburu ukiongozwa na mbunge wa Makadara George Aladwa unadai nafasi iliyoachwa wazi hapo jana ya naibu kiongozi wa chama baada ya seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi kutolewa chamani ni ya Winnie Odinga.
Kwa hivyo hayo mambo ya Mheshimiwa Winnie ambaye ni mbunge wa EALA yako na yatakuwako, na pia tayari sasa wameshapata hiyo habari ya kwamba watu wa Nairobi wanataka Winnie akuwe ndio representative wetu.
Taarifa pia zasema Winnie huenda akawania wadhifa wa ubunge katika eneo bunge la Kibra mwaka 2027, eneo bunge lililoshikiliwa na babake kabla ya kugawanywa mara mbili, Kibra na Lang'ata. Apollo Kamau, TV47.
Kazi safi Apollo Kamau. Ni wanasiasa na siasa.